Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena, kwa siku nyingine tena, leo nimenuiwa kuwaletea tena mada inayozungumzia juu ya maisha yetu ya kila siku, na leo naletea mada inayosema chuki, inahusiana na mambo ya chuki, madhara yatokana nayo na chuki. Maisha yetu ya kila siku yamezungumzwa na pilika pilika za kila siku, yanazungumzwa na shughuli za kiuchumi, za kijamii na shughuli nyinginezo pia zinazotuzunguka. Lakini katika maisha yetu yapo ambayo yanatuzunguka na wakati mwingine yanatujengea mazuri mbeleni na mengine yanatujengea magumu mbeleni. Na leo nikaona katika kitu ambacho ni muhimu sana katika ustawi wa maisha yetu ya jamii zetu ni swala linalohusiana na chuki. Chuki ni kitu ambacho huwa kinateremsha au kinashusha thamani na ustawi wa leo na wa kesho juu ya maisha yetu. Lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja. Katika maisha, chuki au ukiwa na chuki kwenye moyo wako, kwenye akili yako una chuki. Chuki ni mbaya sana, kwa sababu chuki unaweza kuwa unamchukia mtu, lakini yule mtu wala hana habari na wewe, wala hajui kama unamchukia na wala hana kiwango kile. Kwa hiyo tunasema kwamba chuki inamuumiza anayechukia kuliko yule anayechukiwa, kwa sababu inawezekana huyu anayechukiwa hana hata habari wala hajui kama anachukiwa. Kwa hiyo katika maisha yetu tuwe makini sana, tusikubaliane na vitu ambavyo vinakugharimu lakini we huna faida navyo na vinakula moyo. Chuki ni nini? Chuki ni kuficha mabaya au shari. Inawezekana umewahi kumkosea au haumpendi tu. Unajua binadamu anaweza asikupendi tu bila sababu ya msingi. Ni kama ilivyo kwa mtu kukupenda tu bila hata sababu ya msingi. Sababu kuna watu wanaopenda kwa sababu fulani, kuna mwingine tu amekupenda tu. Pia hata huyo aliyekupenda tu anaweza akakuchukia tu. Ni kitu ambacho kipo kwenye mfumo wa binadamu wa kawaida. Na niseme tu kwamba kuwa na jambo ambalo linakusababishia chuki kwenye moyo wako na kumfikiria na kumwazia, kuna madhara makubwa na mabaya mno. Ipo mifano ya chuki ambayo inatokea kwenye jamii zetu, na wakati mwingine unaweza kuichukulia kawaida, kumbe ndio inakumaliza. Na tukienda kwenye madhara ya chuki, tunaweza kusema kwamba chuki, kuna vile vitu ambavyo unakuta jamii inavifanya au wanajamii wanavifanya, aidha kwenye familia au kazini au sehemu zilizotuzunguka. Ikiwa kazini, unaweza shangaa tu labda kwa sababu bosi ameonyesha ukaribu na mfanyakazi fulani katika majukumu yake, na mara nyingi anapenda kutoka toka naye, twende huku twende huku tufanye hiki, au labda akifanya jambo fulani anapenda kumuita sababu amemzoea tu. Lakini wafanyakazi wenzio wakaanza kukuona kama huyu ndio anayetupeleka peleka umbea kwa bosi. Unajikuta anatokea mtu mmoja anatengeneza hiyo scenario, wafanyakazi wote ofisini wanamchukia, na akifanya jambo lolote lile tayari wanamtenga kwa sababu tu ya ukaribu. Na kuna wengine hata kwenye familia, anaweza kana atokea labda familia ina watu wengi ambao wameizunguka, akatokea mmoja, Mwenyezi Mungu amnyoshea mkono akawa na kipato. Unaweza kujikuta hata ndugu wanakaa kikao, mbona ana mali nyingi sana, ukajisikia kwamba hawa watu wanaokufa kufa hapa nyumbani itakuwa huyu ndo anaotoa kafara. Wakati mwingine mbona ana mali nyingi, tugawane hizo mali zake. Yaani mtu bado yuko hai hapo, anazungumzia hivyo vitu. Vitu vingine unakuta kwamba mtu labda yuko na mke wake ambaye labda ni mjane, wanapambana katika maisha. Bahati mbaya mume kaondoka, utashangaa ndugu wamekuja tena, wengine ambao hujawahi kuwaona, wanaanza kuhangaika kupanga mali. Hii mali tunagawana, haiwezekani umiliki mali zote hizi. Lakini Tunatoka mpaka kwenye uwepo. Wakati mwingine wanaanza kuingia kwa sababu tayari wana chuki na imeshawaathhirisha kisaikolojia, wanatumia mpaka ushirikina, mpaka wanachofanya yule mama hapati raha mpaka wahakikishe kwamba wamemaliza. Anaweza kaibuka hata mama mkwe kaenda hadi mahakamani. Haya makesi yapo kwenye jamii zetu. Hizo ni chuki zilizokuwa zimejijenga kwa sababu walikuwa na uwezo yule baba akiwa mzima, watoke wamuombe ushauri, wasaidizane naye, angewasaidia labda angeonyesha hata njia ya kupita. Lakini wao walijenga kukaa na kazi yao ni majungu, kujenga chuki, kufanya hiki. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Wakati mwingine unakuta hata binti kaolewa kwenye nyumba ya watu kwa sababu wanaona kwamba ule mji uko hivi. Wanachokifanya kwanza, wanaanza kumdiscourage yule mama mwenye nyumba ambaye ni mkwe wao, wengine wifi yao, wengine mashemeji zao. Anaweza kumsumbua, kumsukasuka, kuhakikisha kwamba huyu anakosa raha kwenye huu mji, ili ikiwezekana aondoke, ikiwezekana afanye lile ambalo wanalitegemea wao. Ni kitu kibaya sana. Ndio maana tunaambizana na tunasema kwamba kila mtu apambane ajenge kile kilicho chake. Usitegemee mali ya ndugu, kwa sababu mwisho wa siku itakuletea madhara makubwa. Utatafuta sababu na wakati mwingine utamkufuru hadi Mwenyezi Mungu. Na tukiangalia madhara jinsi yanavyotuathirisha kwenye akili zetu, mioyo yetu, ni mengi sana. Tukianza kwamba kwanza, chuki huathiri mwili. Ukisikia magonjwa yanayoibuka kwenye miili ya watu, mengine yanasababishwa na vitu vingi, lakini kuna nafasi kubwa sana pia moyo ukiwa na msongo au moyo ukiwa umekumbwa na vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwa sababu mwili ukisha tukisema kwamba ikiathiri mwili upatwa na presha, kwa sababu moyo utakuwa umetingwa, huwa na visasi, huwa na vinyongo, visingizio, na wakati mwingine husababisha hadi umauti. Na jambo lingine, hutandika moyo. Moyo ukishakuwa umebebeshwa, kama unavyofahamu madhara yanayotokana na moyo ni mengi sana. Na ukishakuwa hivi vitu unaviweka akilini, unaviweka moyoni, vinakuletea vitu ambavyo ni unasema hasidi, wivu, vinyongo, kiburi, kujiona, unakuwa mbinafsi. Kila kitu unataka wewe ndio uwe wewe, lakini mwisho wa siku itakuwa imeshakuathiri pakubwa sana. Sasa ni vitu ambavyo vinachangia. Tukisema kwenye akili, unakuta tayari mtu anakuwa na msongo wa mawazo, kuwaza mabaya, kushuka kwa utendaji wa kazi, roho mbaya. Kwa maana kwamba ukishaona kama kitu hakiendi sawa, unakuta tayari mtu ana roho mbaya, anajenga vitu ambavyo wakati mwingine havipo. Unachukulia mifano mingi tu ambavyo unakuta kwamba hata katika uumbwaji wa binadamu kulikuwa na Kain na Abel. Kain na Abel, kuna kimoja ambacho baba alimbeba sana mwingine, akaonekana yuko karibu na mwingine, na ni kawaida katika maisha. Sio kwamba anakuchukia, ni kwamba amekuta huyu amekuwa karibu sana na yeye, na hawezi akabalance tu kwa sababu wewe hautaki. Basi mwenzake alichukua kamuua mwenzake. Sasa ile kitendo ni vitendo ambavyo vipo kwenye miisho yetu. Unakuwa na kitu moyoni, baada ya kuuliza kwa upole, kuuliza na kupata majibu na kuyafanyia kazi, wewe unajijengea kitu ambacho kinakuletea shida. Mwisho wa siku chuki inatoka nje, inaathiri wengine, inakuathiri wewe, unaenda kuua, unaanza kutafuta ushiriki, uchawi, kuanza kuwaloga wengine, kuhangaika, kupoteza pesa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinasababisha watu kuwa na vitu visivyo vya kawaida. Swala la saikolojia, Unajikuta kwamba umeshuka, Unajihisi, unajishuku. Wakati mwingine unaweza kuhisi kwamba umelogwa, unawaza ushirikina. Ukishaona umefikia kwenye hatua hiyo, jua kisaikolojia hauko sawa. Ndugu zangu, mambo haya ni mengi sana, tunajaribu kukumbushana, kuitafuta njia ya suluhu juu haya. Ndugu yangu, usiyaweke mambo moyoni. Hii ni tiba ambayo tunapeana. Usipende kuweka mambo moyoni, jishushe. Ukiona jambo haliko sawa, ni wakati wa wewe kwenda kutafuta suluhu. Hakikisha kuwa mtu wa msamaha, jishushe, jitafakari, jitathmini. Nenda kwa yule ambao unahisi ana baya kwako, ongea naye kwa upole, mwambie ukweli wako. Hata kama akiujua yeye hayupo tayari, lakini akiujua anajua kabisa kwamba ndugu yangu anahitaji. Kuna muda atarudi kwako, mtazungumza. Kwa mtu wa ibada, sio kwa mtu wa ibada tu, uwe mtu wa ibada ambao unalishika neno la Mwenyezi Mungu. Kwa imani yako yoyote ulionayo, fuatisha haya, utafanya kitu ambacho kinaweza kikawa salama kwako. Unajua unavyokuwa na chuki alafu ukajikuta umeitoa kwa kuitoa kwa yule anayehusika na kukiri kwamba kuna kitu alikukosea, tayari umepata tiba mwilini, umepata tiba moyoni, umepata afya ya akili. Lakini unapokuwa unalibeba moyoni ukaondoka nalo leo Jumatatu mpaka Ijumaa mpaka Jumamosi unalo, ndugu yangu, hilo litakutandika. Tujitahidi tuwe watu wa hekima, tuwe watu wa ibada, tuwe watu wa kujishusha kwenye jamii yetu na kutafuta mafanikio. Ukiwa pia hauwajibiki, unaweza kuhisi kwamba mwenzako kile alichonacho ni cha kwako. Kumbe amekuwa na nidhamu tu ya maisha, amekuwa na nidhamu ya yale yanayomzunguka, akatengeneza vision yake, ndipo kafika hapo. Ndugu zangu, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Vipindi vingi vinakuja, endelea kushare, kulike, kucomment na usisahau kusubscribe. Karibuni sana.